Asante Gloria Milimu kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, nitakuwa nazamia moja kwa moja kwenye sehemu ya mazungumzo kama nilivyokuahidi awali. Leo tukiwa tunatathmini safari ya miaka 10 ya ugatuzi. Kumbuka kesho kongamano la ugatuzi ambalo kwa safari hii linafanyika kule kwenye kaunti ya Uasin Gishu ikiwa ni awamu ya 8 litakuwa linang'oa nanga rasmi likizinduliwa na Rais William Ruto. Kutakuwa kunahudhuriwa na vile vile mawaziri na pia magavana kutoka kwenye kaunti 47 wakiweza kutathmini safari hiyo, na wakiwa vile vile kauli mbiu ya mwaka huu ni kujaribu kuifanya kaunti ama gatuzi liwe ni chanzo ama chemichemi ya kuleta uchumi ama vile vile kuzalisha uchumi. Tutakuwa tunaangazia hayo na mengine mengi hapa ndani ya jarida. Nimeungana na Mheshimiwa Charles Nguna ambaye ni mbunge wa Mwingi Magharibi. Asante sana kwa kuja.
Asante.
Na mtakuwa ndani ya muda usiokuwa mrefu pia vile vile namuhusisha Philomen Kiru ambaye ni mtaalamu wa masuala ya sera. Na mheshimiwa, moja kwa moja tukiangalia safari na kutathmini safari ya ugatuzi, kwa upande wako kama kiongozi ambaye upo ndani ya magatuzi, tukiangalia hali halisi ya serikali ya ugatuzi tunaweza kusema ikoje nchini?
Nataka kusema na kwanza nipongeze watu wote wale waliunda hii katiba ya 2010. Tumeona faida mingi kuliko hata ile tulikuwa tunatarajia wakati tulipoanza kutekeleza ugatuzi. Kwa sasa tumeona imeleta usawa wa kuimarisha kiuchumi kila mahali, ama ile tunaita balancing of economic development. Hiyo tumeshuhudia vizuri sana. Vitongoji chache ambazo hata hazikuwa zimepata hela kidogo kwa ya serikali tumeshuhudia zimeanza kupata, zingine tukisaidiana na CDF. Kwa hivyo ni jambo ambalo la muhimu linafaa kuungwa mkono. Ugatuzi pia umetuletea faida mingi sana ya kupeleka maendeleo ambayo maeneo ambayo haikuwa hata inashuhudia lolote. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunafaa kuliunga mkono sana wananchi wetu wa Kenya, na hata nimesisitiza kwa mbunge hii 25% tunapea kaunti ni hela kidogo sana. Tunafaa kugawana usawa national government na county government, tupate usawa 50-50%. Hizo hela zitiririke huko kwa counties, na itakuwa ni jambo ambalo litafanya Kenya kila kokote ulimwenguni, nchi yetu ya Kenya ikuwe na faida. Kwa hivyo ni jambo mi kama kiongozi naliunga mkono sana.
Naam, na tukiangalia hatima ya ugatuzi, kesho yake inakaa vipi? Inapendeza au tunaweza kuwa tunaangalia kesho ambayo haipendezi?
Kwa sasa ugatuzi imeleta zile tunaita disadvantages kidogo kwa serikali. Manake imekuwa ni changamoto sana kupata hizo hela zote. Kwa hivyo inabidi serikali kuu iendelee kukopa kukopa kila wakati. Hizi maloni mingi zimekuwa mingi, lakini kwa sasa tukikusanya kodi yetu vizuri na tuhakikishe ufisadi ambao umekithiri hii nchi yetu ya Kenya tumeupiga vizuri, tunaweza kupeleka pesa nyingi kwa counties na Wakenya watapata faida. Lakini kwa sasa hatuna jambo ambalo tunaweza fanya isipokuwa tu kupigana na ufisadi na tuhakikishe zile pesa zote tunakusanya zinapelekwa kwa counties. Kwa hivyo jambo ambalo linatukera kwa sasa ni hizi loans tumekuwa nazo mingi ama mkopo wa kila siku ili tu fund devolution imekuwa changamoto kubwa kwa serikali kuu.
Na tukiangalia hatua ambazo tumepiga miaka 10 baadaye, ni hatua za kuridhisha ama tukijitizama tunasema tungekuwa mbali zaidi kuliko tulipo sasa hivi?
Hizo zinalingana na wale viongozi wamechaguliwa kwa kaunti. Unapata magavana wengine wametekeleza hii ugatuzi vizuri sana, miradi wanafanya bila ufisadi. Kaunti zingine hazina bahati, mkipata gavana ambaye ni mbaya, mambo inaenda mrama kila wakati. Lakini kwa sasa ugatuzi tukichunga vizuri na hata tuitekeleze vizuri, ina faida kwa Wakenya wote.
Kwa sasa mi naweza sema tumefurahi sana kama eneo letu la Kitui County tuko na gavana mzuri ambaye ametuonyesha faida ya ugatuzi na ni jambo ambalo linafaa kutekelezwa na kila mgavana, lakini mkipata gavana ambaye ni corrupt sana itakuwa jambo la ngumu sana na wananchi hata wataona faida. Tumeshuhudia maeneo mingi ambayo ufisadi umekithiri, wananchi hawafurahishi kabisa na hii ufisadi, lakini maeneo ambayo magavana wako serious sana kutekeleza hii ugatuzi imepata faida kubwa kama ya maji, umeme imewekwa, ECD classes zimejengwa, mabarabara tunasaidiana na KeRRA na vitu zingine ambazo wananchi wa Kenya wako wanapata sasa wameanza kupata kupitia ugatuzi.
Umezungumzia swala la magavana na vile vile pia utendakazi wao kutofautiana, jambo ambalo linapelekea aidha kufaulisha au kufelisha vile vile ugatuzi. Lakini ni yapi ambayo yanaweza kufanywa, mikakati ipi aidha ya kitaifa ama ya pale pale kwenye ngazi za kaunti kuhakikisha kwamba basi magavana hawa wanaainisha utendakazi wao kwenye kaunti zote 47, iwe matarajio ni yale yale na pia utendakazi uko kwenye kiwango kimoja?
Ukipata county ile inaitwa county assembly ikiwa nzuri in terms of oversighting, utapata manufaa mengi sana. Tumeona kama kwetu, mi napeana example na Kitui County, tumeshuhudia madarasa mingi ya ECD imejengwa. Jambo la pili, hata maeneo zingine gari hazikuwa zinapita, kwa sasa barabara zimeundwa vizuri. Umeme, stima kila mahali. Gavana wetu tunashirikiana na yeye na tunaendelea kushirikiana na maneno mengi kama utekelezaji wa miradi ya maji tumeshuhudia, lakini jambo ambalo tunafaa kulifikiria na tunafaa kulitekeleza ni kuhakikisha maseneta wetu kila wakati wana monitor our governors, kila wakati wanachunguza hao magavana kila wanafanya. Tukikuwa na seneti nzuri ambayo haina ufisadi, magavana watatekeleza kazi. Mi sina shaka senate inafaa kuwa mbele kabisa kupigana na ufisadi katika county government wakiwa na county assemblies. Kwa sasa wale maseneta wazuri na MCAs wazuri wametekeleza ugatuzi vizuri na tumeshuhudia hayo maeneo fulani, maeneo mingi nchini yetu ya Kenya.
Naam. Kwa hivyo zaidi unategemea viongozi, tunachagua viongozi wenye maadili ya aina gani, iwapo watakuwa wanafaulisha ugatuzi au wanafilisha ugatuzi.
Yes.
Nitakuwa narejea ndani ya muda usiokuwa mrefu, mtazamaji, kuweza kupata tathmini zaidi nikimhusisha Mheshimiwa Charles Nguna.